Tunaweza kupata majibu ya maombi kwa sababu tumetumia jina la Yesu. Tunaweza kupata ushindi wa dhambi, ushindi wa majaribu kwa sababu tumetumia jina la nani? La Yesu. Sasa kibarua kinakuwepo hapa, jina hilo ni lipi? Sasa Mungu hajawa na jina linalofahamika sana kama sisi, ingawa katika kujifunua kwake mara nyingi amejifunua katika kutaka tujue alichokifanya, na hiyo ndiyo ambayo imezungumzwa mno. Mfano, Musa wakati anaenda kuwaokoa wana wa Israeli aliuliza swali, Mungu, wakienda wakisema aliyenituma ni nani, niwaambie nani? Biblia ilisema, akawaambia, kawaambie niko ambaye niko amenituma kwenu. Sasa ukifuatilia hiyo niko ambaye niko, sitaki kuwapeleka sana huko kwa lugha za asili, inaenda kwenye jina Yahwe ambaye ni mwenye uhai nafsini mwake, hakuna anayemwekea wala hamna anayemtolea, anayetoa fadhili. Sasa katika sehemu kubwa ya kujitambulisha yeye ni nani, Mungu ni nani kwetu, hakutaka afahamike tu kwa jina kama mimi naitwa Hango. Alitaka afahamike kazi zake alizozifanya, hizo ndizo zinazomtambulisha. Lakini sheria na maagizo na amri alizoziweka ndizo zinazomtambulisha. Kwa hiyo Biblia kwa ujumla imejaa hayo mambo makubwa mangapi? Ndiyo maana kwenye wakati walipomuuliza Mafarisayo walipomuuliza ni amri ipi iliyo kuu katika hizi zote, moja ya kwanza akasema mpende nani? Kwa moyo wako. Haya, ya pili akasemaje? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Na akasema katika hizi mbili Torati yote imejaa hapa na manabii, ndio utimilifu wote. Sasa Biblia ukisoma popote inatangaza wema wa Mungu na inatangaza uadilifu wa Mungu. Huwezi kuwa mwadilifu kama hakuna sheria. Yaani huwezi kuwa na adabu kama hakuna amri. Nikwambia kaa chini ukakaa, unaheshimu. Lakini kama hakuna amri anakuambia kaa chini, utaonekanaje huna adabu? Kwa hiyo wenzetu wanapungukiwa na neno moja. Na ndio maana hata yule kijana tajiri anaenda kwa Yesu, anamuuliza nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa wapi? Akaambiwa zishike nini? Akang'oa kule, akasema mi kule nimezishika zote. Yaani toka kuzaliwa kwangu ziko wapi? Ukitaka niambie nikwambie. Yesu akamwambia umepungukiwa na jambo hilo. Jambo moja ilikuwa ni jambo gani? Kauze vyote alafu upeleke wapi? Ukaweke benki. Ukagaie masikini. Kugawa kwa masikini ni tendo gani? Ni tendo gani? Kwa hiyo alikosa wema wa Mungu. Alikuwa na sheria za Mungu ndio, ila hakuwa mwema. Kwa hiyo alikosa sifa ya kuweza kuingia katika uzima wa milele. Na alipoambiwa hivyo aliondoka akiwa na ghadhabu, kwa sababu haikuwa sehemu ya maisha yake. Sasa wengi tumekazana na title Yesu, haya maneno Yesu, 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 tukidhani hilo ndio jina. Hilo silo analolisema katika haya mafungu kwamba tukiomba, wala silo alilolisema kwamba usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, wala sio hiyo. Wala sio hilo alilolisema ya kwamba mnapoomba mseme jina lako litukuzwe. Sio neno Yesu ndiyo litukuzwe. Kama ni hivyo, hata Emmanuel nalo litukuzwe. Lakini hana maana hiyo. Ana maana gani? Ana maana hii. Kutoka sura ya 34 alijitangaza, mstari wa 6. Bwana akapita mbele yake akatangaza akasema, Bwana Bwana Mungu ni mwingi wa huruma. Anaanza kujitambulisha kwamba unapokwenda kuwaokoa waambie niko ambaye niko. Maana wao wana miungu ina majina. Sasa mimi sitaji jina, nataja hali yangu ilivyo, halafu hakuna mwingine mwenye sifa kama hiyo. Na miungu yote imepungukiwa hizo sifa mbili, yaani wana moja moja hawana. Na ndio maana hata leo shetani anaweza kukupa mali Kesho akakugeuka akakuua na wewe. Yaani hawezi kutoa kama Mungu anavyotoa mvua kwa wema na waovu. Ameandaa mbingu, anasema kila mmoja asipotee, bali wote wafikirie toba. Kwa hiyo anaanza kujifunua, anaitwa nani? Alafu hilo jina tutalitengeneza liwe moja sasa. Alijitangaza hapo katika hiyo sura kwamba ni mwingi wa rehema, mwenye fadhili, nasamehe uovu, hana upendeleo. Akatangaza hilo, hiyo kitu hiyo ni tabia aliyonayo. Yaani hawezi hata siku moja. Unajua kuna vitu Mungu hawezi kumpendelea mtu, niyo tabia yake. Kama ni muovu atasema ni muovu na anahitaji haki yake ya uovu. Haleluya. Ndiyo tabia yake. Sasa anaposema tunapoomba tuombe kwa jina lake Yesu, na Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia. Sasa Yesu alipokuja huku, kwani alituambia Mungu anaitwa nani? Yeah? Alifanya tabia. Ndio maana anaendewa na huyu mtu mwanafunzi wake anamwambia utuonyeshe Baba. Ilikuwa ni nani alisema? Filipo. Yeye akasema
Nimekuwa nanyi miaka yote msinifahamu. Aliyeniona mimi amemuona.
Sasa tuseme kwamba Mungu ndio alikuwa na umbo kama la Yesu la kibinadamu? Hana maana ya kwamba physically alivyoonekana ndivyo alivyo Mungu, ila anasema yale uliyoyatenda. Ukitaka kujua vizuri kauli hiyo ya Yesu ni hii. Wakati Yohana Mbatizaji yuko gerezani, halafu akakaa gerezani akitegemea Yesu atakuja kumtoa, akakaa muda wa kutosha, halafu ikabidi atume wanafunzi wake, akawaambia hivi, hebu nendeni tena, nendeni mkaulize yule mheshimiwa, mimi nimemtangaza, nimembatiza mimi, ndio niliyesema siwezi kufungua hata gidamu za viatu vyake, ndiye niliyomfagilia njia. Nendeni mkaulize, hivi ni yeye kweli ama tutegemee mwingine? Yesu alijibu nini?
Vipofu wanaona, viwete wanatembea.
Sasa hivi alijibu swali au hakujibu swali? Yaani kwa Kiebrania, kwa Kiebrania thinking yao, fikra zao, hawataki kusema huyu ndio mwinjilisti Hango. Jamani, ndio mwinjilisti wa Nachunyu. Yaani ile Nachunyu bila yeye hakuna kinachoendelea. Ametoka Arusha, sijui amesoma chuo gani, milolongo yote. Waebrania hawana hiyo. Badala yake wana hii, wanatanguliza kazi za aliyetenda. Ndio maana hata ukisoma Zaburi anasema mbingu za ihubiri kazi ya mikono. Sasa na Yesu anajibu, anamwambia nenda kamwambie hivi, viwete wanapona, alafu na bubu wanaongea, vipofu wanaona. Halafu yeye ajiulize, Yohana ajiulize, kazi hizo zinafanywa na nani? Haleluya.
Amina.
Yaani kwa Waebrania wewe usitangulize hii milolongo. Hii ni ya Kirumi. Hii ya kusifia mtu kwanza, unamsifia, unamsifia, alafu unakuja kusema sasa ndio mhubiri wa siku ya leo. Yaani wanataka kwanza uhubiri, alafu waulize, hivi huyu anayehubiri hivi ndio anaitwa nani? Unasema hiyo kazi ni mwinjilisti wangu anaifanya. Yaani inakuwa ya mwisho, sio kipaumbele. Sasa na Mungu hakutaka jina lake physically lijulikane. Na ndio maana leo majina mengi ukienda kwa wakulima anasema yeye ni nani? Mimi ni mzabibu. Anashughulika na kile kinachotendeka ndani ya mzabibu. Akija huku kwa wajenzi, Ziabwaro Igwaro fundi, anasema mimi ni nani? Jiwe kula walilolikataa waashi. Haleluya. Akija huku kwa watu wa National Park anasema mimi ni simba wa kabila ya nani? Sasa unaweza ukamtafuta usimpate. Anaonyesha kama akikwambia ni simba, hakuambii umbo, anamaanisha kile ambacho simba anacho. Mamlaka alionayo simba porini ndio yeye anayejitambulisha nayo. Akija hapa mezani hapa watu wanakula, anasema mimi ndio mkate wa nini? Haleluya. Anachotafuta uone namna mkate unapokupa uzima.
Kwa wenye kiu anasema mimi ni maji. Kwa ambao wamepotea njia anasema mimi ni njia, kweli na nini. Haleluya. Anachotafuta umwelewe Mungu katika tabia. Sasa anasema ikiwa tunakwenda kuomba ama kufanya neno lolote, tukiwa tuna hizi tabia kuu mbili ndani ya maisha yetu, tutapata lolote lile tunaloomba. Hizo tabia ndizo Mungu alishuka kuja kuzifundisha. Zilipotea katika kipindi chake alipozaliwa, zilipotea kwa wale ambao ndio walikuwa nuru ya ulimwengu, kuleta tabia ya Mungu kwa dunia, zilipotea. Ikabidi Yesu aje kuzifanya upya. Ndio maana anasema sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa hiyo anapokuja kutimiliza, anatimiliza kote kote, kwenye maadili na kwenye wema. Na leo kama tukiwa tuna wema wa Mungu, wema wa Mungu maana yake masikini waliopo katikati yetu wangekuwa wanamjua Mungu anaitwa nani. Masikini wasingeuliza yuko wapi leo Mungu. Yaani watu wasingekuwa wanatembea. Unajua makanisa yamejaa watu kwa sababu watu wanamtafuta Mungu hawamuoni. Kwa sababu wakichunguza kwenye maisha yangu wanakuta aidha kama nimebaki kwenye maadili lakini wema haupo. Yaani ni msabato, nashika sabato, nakuja kanisani, naimba kwaya, nashiriki, ni mkuu wa idara fulani, lakini natekeleza mambo ya kiitikadi zaidi. Sipo katika huduma zaidi. Kwa sababu Yesu wakati Yuda anahoji kwamba hiki kibweta cha marhamu kinamiminwa chenye thamani ya pato la mwaka mzima kwa mtu mmoja miguuni, kwa nini isingeuzwa wakapewa masikini? Yesu alijibu nini? Kwa nini hawakuwa wamewasaidia? Maana yake hicho kilikuwa kimepungua kule. Ndio maana Yesu akasema masikini munao siku, lakini hamkuweka ajenda za kuwahudumia. Acha hivi. Yesu akatoa mfano mwingine. Akasema nalipokuwa na njaa mlifanya nini? Nalipokuwa na kiu mlinifanya nini? Nilipokuwa kifungoni mlikuja kuniona. Nilipokuwa sina nguo mlinivika. Hivi hicho kinachoongelewa ni nini? Ni tabia ya fadhili. Tunapokuwa na tabia ya fadhili, tunakuwa na Mungu maishani mwetu. Huyo ndio ambaye anatuwezesha maombi yetu yajibiwe.
Amina.
Haleluya. Ukiomba tu kiitikadi, tutaomba sana. Yaani tutapiga magoti siku nyingi mno, na majibu yanaweza yachelewe ama yaje ni tofauti, kwa sababu kuna watu wanalia hawamuoni Mungu katika utendaji. Ndio maana Yesu katika Mathayo anasema ninyi ni chumvi, lakini ni nuru ya dunia. Sasa nuru haiwekwi chini, inawekwa juu ya nini? Ya kiango, ili wamulikie walioko nyumbani. Haleluya. Anasema vivyo hivyo nuru yenu na ifanye nini?
Iangaze.
Mbele ya kina nani? Mbele ya watu. Halafu wayaonapo mavazi yenu mazuri, viatu vyenu vya gharama, si ndio? Anasema nini? Wayaonapo nini? Matendo yenu mema yanayowagusa, ndipo watamjua Mungu wa Kisabato.
Amina.
Leo hii tumekazana sana na effort nyingi, mikutano ya kutosha, majuma ya maombi, lakini niwaambie tumeanguka sana katika swala hili la wema wa Mungu. Ndiyo maana mkienda na matibabu watakuja watu wasiohesabika. Nyie ni shahidi. Mkienda na ujasiriamali watakuja watu wasiohesabika. Nenda kamwage furushi la mtumba pale mjini. Halafu sema jamani, kila mtu achague, uone kama itapita nusu saa bado uko pale mtumba ule. Lakini nenda kamwage vijuzuu, utaona watu wana yaani wataokota wachache mno, tena wale vichaa vichaa, kwa sababu dunia inamhitaji Mungu kwa sehemu kubwa kwenye wema wake, na huo wema ndio ambao tukiomba tunasikiwa. Sikiliza, Yuko mtu anaitwa nani huyu? Kornelio. Alihubiri wapi? Alifanya effort wapi? Kornelio amekuwa akishughulika na sadaka. Tena Biblia inasema anawapa watu sadaka nyingi. Nashukuru mama ni msomaji. Someni Biblia itawasaidia. Nilikuwa nashughulika na vijana hapo kwenye hilo. Msiwe vijana watanashati, kichwani hamuna neno la Mungu. Mtaushindwa huu ulimwengu na utawashinda, na mtageuza lile neno la Mungu juu chini. Maana Biblia inasema vijana mna nguvu, halafu itakuwa ni kinyume chake. Kwa maana hiyo Biblia itakuwa inasema uongo. Tuithibitishe Biblia kwamba haisemi uongo, inasema kweli. Haleluya. Yaani msichana akikutwa anatiririka neno mpaka watu wanaanza pisheni pisheni, huyo mama ni hatari. Haleluya. Kornelio anashughulika na sadaka, halafu sala zikafika mbinguni, halafu anatumwa mjumbe ambaye kampe tu utaratibu. Haleluya bwana. Yaani huyo ni muumini, huyo ni mwenzetu huku mbinguni.
Amen.
Ukitaka mambo yako yashughulikiwe vizuri na Mungu, yashughulikiwe vizuri, toa huduma kwa watu. Hapo shetani ametunyima kweli kweli. Na siku hizi tumekuwa na hii maneno hiyo, ukiambiwa watu tusaidie jamani, hizo dini bana, dini za mikate. Kama Yesu mwenyewe alisema mikate, gawanya mikate. Wewe unaonaje hiyo dini ya mkate mbaya? Kama mbaya, si Yesu ndio wa kwanza kuifanya? Wacha watu waje, kama mkate utawaleta uwafanye nini? Uwalete. Kama ni sijui ni nguo zitawaleta, wacha waletwe na hizo, kwa sababu wema ndio umekosekana. Kwa hiyo Kornelio akashughulika na wema. Mwangalie Ibrahimu, na kutembeza tu mafungu hayo machache kwa sababu unayafahamu. Ibrahimu wanapita watu wasiowajua, watu hawajui. Acha mimi Hango naye ni karimu kwa sababu unanijua. Hawajui na hawana taarifa naye. Alafu anawaita, John, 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 piteni hapa jamani, karibuni hata munywe maji. Maji yameshaletwa, wanatawazwa miguu. Hajakaa sawa, amekimbia kule kwenye boma, ameleta ndama. Sara tengeneza. Mama wa watu naye kwa sababu anafahamu hayo maisha, hahoji kwamba hivi unaua ndama wangu kwa sababu ya watu sio wajua, na yeye akapika. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Watu hawajui. Halafu wakala, walipokula wakamaliza, wanauliza Sara yuko wapi? Yaani shughuli zote zilikuwa zinaendelea, hata Sara hajakwenda kujidhihirisha. Unajua huyu ndio mke wangu. Huyu ndio mke wangu sasa. Mnamuona eh? Wao chakula kwanza kiliwe. Kilipokuwa kitamu ndio wanauliza, hii nyama tamu hivi, mama yuko wapi aliyopika hii? Mama ndio anatokeza kauso kake hiyo. Anaangalia. Mzee anasema yuko hapo hemani. Hakuwa mbali, alikuwa anasikiliza mazungumzo. Ndio maana wakati malaika anamwambia mwakani, anamwambia Ibrahim, mwakani majira kama haya Sara atabeba mimba. Sara kule akacheka, maana yake alikuwa anafanya nini? Na akazaliwa Isaka. Maana ya jina Isaka nini? Ismaili ndio Mungu amesema. Isaka maana yake nini? Watumishi wa kwenda mbinguni. Kwa nini hamjui? Tutawaambia mpaka lini? Hata Yesu alisema nitakaa nanyi hata lini? Ndio nilikuwa napambana vijana hapo, msipokee vitu bila kuvichunguza. Hii dunia shetani ameshaazimia kufanya kazi kwa akili. Sasa wewe unafikiri ni pumbavu kiasi hicho, ingawa ni pumbavu ndio, lakini katika upumbavu wake huo ana akili ya huo upumbavu. Isaka maana yake ni kicheko.